Na mali ya kutesa.
Mm.
Ati uko na ehe, ehe, ehe,
Uko na bibi mzuri, ako na sura nzuri. Mbona unarandaranda? Unarandaranda kwa nini mwanangu? Unarandaranda hapa kule hapa kule.
hapa kule, hapa kule, unatazama na unaguza, si utazame na uachane naye.
Mm. Eh.
Wacha nikwambie,
Eh.
hii wimbo imenikumbusha mbali sana, sema mbali.
Mhm. Mhm. Mbali sana.
Wakati moja, unajua kuna watu hupenda kutoka nje ya ndoa na kuna watu kuwa na mpango wa kando, na pia hizi zile vitu ziko na hazijaanza saa hizi, ni vitu za kitambo, na sijui itakuwaje watu wabadilishe mambo ya mpango wa kando, lakini mimi husema badala ya mpango wa kando, tafuta tu mwingine, kuwa tu wawili,
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Wakuwe bibi wawili ama watatu.
uamue tu, uamue tu badala ya kucheza chini chini.
Yeah. Inalingana uko na mipango ya gapo, mipango ya kando gapi?
So now one person alikuwa mwanadada, alikuwa na jamaa fulani hivi, alikuwa amemweka vizuri, na huyu naye jamaa bibi yake alikuwa ni pasta, alikuwa ni mchungaji wa kanisa.
Mhm. Mm. Mhm. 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 Mm. Mm. Mhm.
Siku moja akashika mzee wake na akashika message ya kwamba ako na dogodogo mahali ambayo wanga anamtembelea.
Mhm. Mhm.
Na ni kweli yule mzee alikuwa anaenda kwa ule mwanamke, anakaa lisali moja mbili, wakati mwingine analala pale hivyo, manake ameona si analipa nyumba, analala pale kwa ile nyumba ile boma, na anadegenya mke wake ya kwamba sitaweza kuja nyumbani, kazi imenoga sana, kazi ni mingi hapa nje.
Mhm. Mhm. Hey! Unalala. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. Kazi imekuwa mingi. Mm. Mm. Mm.
Sasa unajua siku za mwizi inakuanga ni 40.
Mhm.
Atufanye nini?
Mm.
Ama utumue message ama una chat na mpango udelete zile messages, one day utapatikana.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Unasikia?
Yeah.
One day upatikana. Na wacha nikwambie, kilio cha bibi zenyu usikana sana.
Mm. Mm.
Bibi yako akilia sema, oh God, saidia tu mwanaume wangu, bwana yangu.
Utakiona.
Nimshike.
Waambie, waambie, waambie.
Wacha niwaambie ukweli.
Mhm.
Sasa huyu mwanamke huyu sasa huyu mchungaji ambapo aliweza kushuku mumewe anatoka nje ya ndoa, akapata zile messages na akahifadhi na akachukua namba yule mwanamke
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. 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 Ile dogodogo.
ile dogodogo ile.
Mhm.
Aya, sasa mwanaume kama kawaida, before afike kwake nyumbani akapita wapi?
Mm. Kwa dogodogo.
Ilikuwa na weekend. Na ule mwanamke mchana, hii dogodogo ilikuwa imepigwa simu mchana na akawaniwa na akatupiwa maneno makali pale ya kumtishia.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Na bibi ama hakujua.
Na sasa yule bibi anajua, manake mzee alimwambia kwamba mimi nimeoa, na alikuwa anajua pia anatishiwa maisha na bibi ya huyu mzee, ya huyu mpoa wangu.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Na bibi. Mhm. Mhm.
Akahifadhi zile message zenye amethreateniwa.
Mhm.
Ule mzee akakuja jioni, akamwambia unajuaje?
Mhm. Mm.
Kwanza akamwambia babe, unajuaje?
Mhm.
Your wife Amenithreaten, hey, mbaya mbovu.
Mm. Hey. Mm. Mhm.
And I want to warn her.
Mhm.
Hey, hey.
Mhm. Yeah, anataka.
Sema anataka kuana.
Mhm.
Nataka kuana bibi yako.
Bibi.
Tukua na wewe hapa.
Na nilikwambia ni wezi. Nilikwambia ni wezi.
Niwezi?
Ni wezi.
Niwezi?
Mm.
Mzee akasema ni sawa.
Mhm. Mhm.
Mzee sasa amekaa kwa kitanda.
Mzee anasema ni sawa bibi yake akuwe one.
Muan. Kwani?
Kai kai. Yeah.
Haya, sasa
Mm.
yule dogodogo akapigia mke wa huyu mzee.
Mhm. Mhm.
Akamwambia hello, nzuri sana.
Eh. Ehe.
Umeshinda leo ukinitumia message mbaya mbaya, wewe sijui ya mume wako, sijui nini, akampasha maneno.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Yule naye mwanamke akampasha maneno.
Mhm. Mm. Mm.
Akamwambia sasa, na wewe ni mchungaji, mbona tunabishana bishana?
Mm. Mhm. Mm.
Mimi nataka kuambia hivi, mimi sina mume wako na mimi niko na mume wangu.
Mhm. Yeah.
Niko na mume wangu.
Wangu. Mhm.
Na mimi siendangi na wanaume wa wenyewe.
Yule wa kuiba.
Yule wa kuiba sasa anasema sasa ni wake.
Ehe, ehe. Ehe.
Sikiza sasa.
Mm. Mm.
Sikiza.
Mm.
Huyu dogodogo akasema wacha hata nimpe simu zungumze na yeye.
Eh.
Mzee akapatiwa simu.
Mhm. Na akachukua.
Haya, akachukua.
Mhm.
Akamwambia hello.
Mm.
Mzee akageuza sauti.
Mm. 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 Unajua sasa ako kwingine.
Akamwambia,
Lazima kuuliza sauti.
Akamwambia hello.
Mm. Mm.
Nini unaulizana na bibi yangu? Wewe mwanamke ajiolewa anaendaga na wanaume wa wenyewe.
Mhm. Mhm. Mm.
Huyo wewe kama ni mke wako ujue hapo una mtu.
Mm. Eh? Eh.
So hata bibi hajui anaongea na mume wake.
Mm. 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 Mm.
Unasikia sauti imegeuka.
Yeah. Mm.
Kamwambia wacha nikuambie.
Mm.
Mimi najua mke wangu vizuri sana.
Mhm.
Na mimi tunatokanga kazini, tumeenda direct kwa nyumba.
Mhm. Ehe.
On a weekend tunashindanga na yeye na tunakuanga outing.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo usiekelee mke wangu.
Mm. Mm. Okay.
Unakosea sana.
Mm.
Na hiyo mambo ikome wewe mama.
Mhm. Mhm.
Sasa ni mzee anakomesha bibi yake, lakini bibi yake hajui.
Na ni mzee anakomesha bibi yake. Ajui.
Hey, hey, guy. Hey. Baadaye si yule bibi aliamini ya kwamba kweli yule dogodogo hana mzee wangu,
Mhm. Mm. Mhm. Anakuwaga na mzee wake.
ako na mzee wake, na mzee wake wanashindanga na yeye.
Mm. Mm. Na yeye. Mm.
Baadaye yule mwanamke akaanza sasa kutuma message za kuapologize.
Mm. Mhm.
Oh, I'm sorry.
Kwa dogo dogo.
Yes, anatumia sasa dogodogo message ya kuapologize.
Mhm. Mhm.
Oh, I'm sorry, maybe I was mistaking you another person, na ni pole, sikujua umeoleka.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Kau nĩ kairĩtu gakoya kau. Tuga kairĩtu gakoya. Mm.
And let me tell you, wote wawili hawajua.
Mm.
Huyu dogodogo anajua bibi ya huyu mzee, lakini yule naye bibi hajui dogodogo vizuri.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Anaisikia tu.
Wacha nikuambie, wanaume wanajua kucheza kadi.
Mm.
Wanaume wanajua kucheza
Huyo mzee ako na tabia tu kama
kama ya ko.
zako.
Imagine surely.
That is very tricky. Tricky sana.
Yes, ni tricky sana.
Very tricky.
Very tricky.
Mzee anaongea na bibi yake.
Wacha kwanza hata niwaambie wazi.
Mm.
Ukishika mzee wako in a such scenario, don't fight.
Mhm. Mm. Mhm.
Don't fight.
Mhm. Utafanya nini?
Kwanza unamwambianga umeona.
Mhm.
Wacha mzee ajue unajua.
Mm. Mhm.
Hata ukimpata tu mahali, leave alone hata mzee, hata kama tu ni mtu na date.
Mm. Mhm. Mm.
Umempata na dimples.
Mhm.
Ama mimi Mwagagi kamtu kangu nikupate nako.
Mm. Mm.
Ama ako kamutu tu kanipata. Wacha sasa ni wapatie advice wale sasa wanadada, wale masisters wangu.
Mm. Mhm.
Namwambianga oh, uko tu hapo.
Mm.
Sawa, nyamaza enda.
Mhm.
Inaitwa cold war.
Mhm.
Haizi kukaribia.
Mm.
Unaona ati kama wewe upatikane mahali.
Mm. Mm. Sasa nipatwe mahali hapo nimekaa hivi na dogodogo na mwalimu.
Sasa ticha akuje. Ticha akuje
Mwalimu tu akuja nipate hapo tu.
akupate na Wanjikũ kia mũkawa.
Nehe.
Mahali tu.
Pole. Pole ta huo na lispa.
Na risk. Mwalimu hafai kuongea. Anafaa kunyamaza na kwenda kwa nyumba.
Mm. Mhm. Aningojee huko.
Akugojee huko. Na ukifika kwa nyumba asikuulize.
Mm. Mhm. Nani?
Akupee chakula vizuri na akuulize umeshinda aje.
Mhm. Mhm. Mimi nimeshinda vizuri, si tulikuwa na lispa.
Na Rispa amekuwa aje.
Yeah, ako salama kabisa.
Unaweza ingia kwa hiyo kitanda.
Si ndio?
My friend.
Kitu nitafanya nitaingia boy, mimi nitalala nikiwa nimesikia. Kitu nitafanya nitalala. Nitaingia kwa hiyo kitanda, kitu nitafanya nitalala nimejisikia vizuri sana.
Hutafunga macho.
Unajua na nasikia watu wanaamkaga wanatuangalia hivi ati wanaamkaga wanatucholea wanatuangaliaga hivi. Anachukua kisu anasema nikiduge. Alafu anakihurumia. Sasa hapo ni ulale ukiwa macho. Mpaka unajifanya unaota. Unaota, ukisikia tu anataka kuamuka, atoke kwa kitanda, unafungua macho, wewe babe, babe, babe.
Mbio mbio.
Unajifanya unaota. Kwa sababu
Mimi nalala kwa kiti.
sasa wapo ukilala unaota. What?
But if you
Unaita na babe, I love you babe. Oh, watu wanasemaga na kuaga na watu kwa nini? Why? Unajifanya ni kuota unaota.
inafaa
Mm.
unampeleka out.
Mhm.
Ladies wanapenda kutreatiwa. Just treat her well, treat her nicely. Peleke Mombasa.
Unajua hawasahaulingi.
Hebu hata umpeleke huko kwote, hata umpeleke na ndege Dubai, alafu ukuje mkosane na yeye, anakukumbushaga tu Rispa.
Ukimpeleka mahali.